Kipindi kilichobakia ni kipindi cha kupeana amana, na leo hapa tumekuja na amana ya vijana wetu ambao tulionana nao, ambao vijana wenyewe walikuwa wamefungwa mradi wa makaa. Sasa kuna ndugu yetu kutoka Oman ametuletea 25,000 tuwape vijana kama hawa ambao kwamba wao wako na mradi wa kutengeneza makaa. Lakini pia kuna mama mwingine pia naye akaongezea 25,000, ni kikundi cha kina mama hiki ambao wao wameleta elfu,
78.
lakini 25,000 kapeana kwa mradi mwingine Kilifi, na 25,000 tukasema tuziunganishe na hizi 25 za Abu Mazin ili tuwape hawa vijana wa mradi wa makaa inshallah. Alafu zilizobakia za kina mama tutapeana na vijana wengine inshallah. Kwa hivyo hivi sasa tuko na shilingi 50,000. Sijui kama wako wale vijana hapa kwa hivyo utakuja upokee amana yao au amana yenu inshallah. Amana hii ni yatoka kwa watu wawili, Abu Mazin na kikundi cha kina mama kutoka Oman, 50,000. Tumeona. Naam, afwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Abdallah Abdulwahid Khalid maarufu Bosi. Sisi tuko na chama chetu ambacho tumekiita Auladu Salam, yani vijana wa usalama. Na katika hii chama chetu tumehusisha mitaa mitatu. Tumehusisha mtaa wa Shela, mtaa wa Kwajiwa na mtaa wa Majengo. Alhamdulillah, hiki chama tulikianzisha kitambo kabla hili janga la corona, tukiwa na Ustadh Muhammad Elba, nafikiri mwamwelewa, almarhum. Tulikuwa naye pamoja, lakini umri wake ulikuwa mfupi, Mwenyezi Mungu akamchukua. Basi kuanzia wakati huo kidogo tulianza kuyumbayumba hivi, lakini inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na hapa nataka kusisitiza kwa wale ambao wenye kupiga simu kwa Ustadh Yusuf kuwauliza baada ya kula wali mwafanya nini? Haya ndio mambo ambayo wayafanya kama AQ with Youth. Kwa hakika sisi ilikuwa kwa hakika yani tumeanza kuvunjika vunjika moyo na kuangalia ule mwenzetu pia ametuacha, manake ndio ilikuwa tukishikana na yeye tukifanya harakati nyingi. Basi alipotokea na hili janga la corona tukawa tumefifia fifia kidogo, lakini alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na AQ, Mungu awajazi kheri, mkaja mkatufanyia kama backup. Kuanzia AQ alipokuja pale mara ya kwanza, alhamdulillah tukaweza kukutana nao pale Town Primary na wakatusaidia kwa misaada miwili. Kuna msaada mmoja ambao ulikuwa tumeamua sisi kama vijana wa mitaa mitatu kusafisha makaburi kwa kujitolea tu, lakini ilikuwa hatuna vifaa, vifaa wenyewe ilikuwa mva kwa zima zima, lakini alhamdulillah AQ, Mungu awajazi kheri, wakatoka Mombasa wakaja wakatusaidia na pesa kadhaa, tukaweza kujinunulia vifaa vyetu wenyewe ambavyo leo saa hii tulikuwa mwanzo tukiazima, lakini saa hii sisi sasa tuazima watu. Alhamdulillah, Mungu atawajazi kheri. La pili, wakaweza pia kutusaidia 25,000 za mara ya kwanza kutaka kufanya huo mradi wa makaa, na alhamdulillah pia kwa hivi sasa pia tunawashukuru tena, shukrani zetu za dhati kwa kutupatia hii pesa, na mmepatia hima sana ya kuwa hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hakika kweli utakuwa na changamoto nyingi kuona hili jambo litakuwa na nini, lakini lazima uwe na uhakika kuwa litakuwa, kwa sababu kila kitu ni kutia bidii ndani yake na kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa haya machache natoa shukrani zangu za dhati kwa AQ with Youth. Mungu ajalie kheri, awapatie himma hiyo hiyo ya kusaidia vijana, na inshallah msirudi nyuma, kwa sababu katika jambo lolote la kheri huwa kuna mitihani ndani yake. Kwa hivyo inshallah Mungu awajalie kila la kheri, na hizo durusi jamaa tusiwacheni, tuendelee nazo vizuri, tushikane, tuje kwa wingi inshallah. Shukran. Watakuja na vijana wa Shela waje kwa wingi inshallah, tutawaita watakuja inshallah. Inshallah, shukran, jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka tu kueleza jambo moja. Tutachukulia umuhimu sana kutangaza wale waliotupa hizi pesa. Na fikiri sababu ni moja tu. Mtu aweza akajiuliza mbona watangazwa na hili jambo la kheri yatakiwa lifanye kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Lakini mimi nasema ni haki yao, kwa sababu ulimwengu huu sio ulimwengu wa babu zetu. Zamani mimi nakumbuka wazee walikurubia hata kule kuandikishana, pamoja kwa jambo la Mungu, kuogopa sije mwenzangu akaja kanituhumu, mimi nakuamini bwana. Na kweli ilikuwa watu wakiaminiana na haki ikifika kwa wenyewe. Lakini kulipita kipindi Sheikh, imani zikapotea, ikawa watu huchukua pesa kwa majina ya watu na kufanya mambo makubwa, kisha wanazila wao. Sasa kwa usalama wetu sisi wenyewe kuchunga majina yetu, na hata wale wanaotumwa, atasikia mtu akwambia Sheikh, mimi hata sina wasiwasi, lakini mimi hizi pia nimechukua kwa watu. Sasa wale watu wataka kujua kwamba je, wale wahusika pesa zilifika kwao? Ndio maana tukajaribu kutajataja. Kwa hiyo mfano wale kina mama kutoka Oman, yeye ametaja kina mama kutoka Oman, lakini mimi nimekuja kusudi kudhihirisha kwamba ni kupitia mimi, maana nilitumiwa mimi hizo pesa kutoka Omani ndio zikaja kwa AQ with Youth. Sasa nimesimama hapa tuombe Mungu, ijapo wao ukitaka ule ukweli baadhi yao huwa hata hawasemi basi tuombeni, wao watoa tu, lakini sisi ni wajibu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u la. Sasa sisi tutamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa majina yake matakatifu katika sehemu hii tukufu msikitini, kwa hili ambalo wao walifanya kwa ajili ya vijana wetu, Mwenyezi Mungu awafanyie mambo yao sahali, wenye matatizo yao Mwenyezi Mungu awatatulie, wenye haja Mungu awape, yaliyokuwa mazito Mungu awafanyie mepesi, na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, na waliokuwa na watu wao waliotangulia mbele za haki Mungu awarehemu, awabarikie wao mali yao na watoto wao na kila jambo lao, na awape pepo ya Jannatul Firdaus biidhnillah ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah.